Ukiota ndoto unaendesha gari la gharama, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Ukijiona kwenye ndoto unaendesha gari la gharama sana, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Wako watu ambao wamejiona au wamekuwa wakiota na kwamba wanaendesha gari la gharama au wanaendesha usafiri wa gharama sana, high expensive. Kwa hiyo ukijiona unaendesha gari au chombo cha usafiri cha gharama kubwa sana, yaani ukajiona kwenye ndoto unaendesha chombo cha usafiri chenye gharama sana, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Wako watu ambao wamekuwa wakiota ndoto za namna hii, wanajiona ndotoni wanaendesha kitu cha gharama. Nataka nikwambie kitu, ndoto huwa ni bayana. Ndoto huwa ni bayana. Kile kitu ambacho unakiota huwa kina uwezo wa kutokea. Watu wengi wanaota ndoto na ndoto hizo huwa zinatokea. Tunasema ndoto ni lugha ya rohoni inayomjia mtu wakati amelala usingizi. Unajua ndoto ni lugha ya rohoni inayomjia mtu wakati amelala usingizi. Unashangaa umelala, ni lugha. Tunasema ndoto hii ni lugha ya rohoni inayomjia mtu akiwa amelala usingizi. Kwa hiyo ndoto unaiota, ukijiona kwenye ndoto unaendesha gari la gharama kubwa, je, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Kabla hatujaangalia tafsiri ya ndoto hii, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Ukiota ndoto unaendesha gari la gharama au chombo chochote cha usafiri chenye gharama kubwa, je, ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Ndoto ya namna hii, ukijiona kwenye ndoto unaendesha gari, mwingine anajiona anaendesha ndege, au mwingine anajiona anaendesha chombo cha usafiri chenye gharama kubwa sana, ndoto hiyo inaashiria baraka nzuri. Ukijiona katika ndoto unaendesha chombo cha usafiri chenye gharama kubwa sana, ndoto hiyo inaashiria baraka nzuri iko mbele yako. Kwa hiyo ukiona ndoto hii au ukajiona kwenye ndoto unaendesha chombo cha usafiri chenye gharama kubwa sana, ndoto hiyo inaashiria baraka nzuri iko usoni. Maanake kuna baraka nzuri inakuja, baraka nzuri zinakuja, kuna baraka ambazo zinakuja, kuna upenyo ambao unakuja, kuna kibali ambao unakuja, kuna kibali cha fedha, kibali, kuna baraka ziko mbele yako. Kwa hiyo ukijiona kwenye ndoto unaendesha gari la gharama au chombo cha usafiri chenye gharama kubwa sana, ndoto hiyo inaashiria baraka nzuri. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, unachotakiwa kufanya ni kupata muda wa kuomba kwa kumsifu Mungu. Omba kwa kumsifu Mungu, unamshukuru Mungu. Tumia kitabu cha Zaburi 75. Unatakiwa upate muda wa kuomba kwa kumsifu Mungu, huku ukitumia kitabu cha Zaburi 75 na mstari wa kwanza na kuendelea, ambao neno la Mungu lasema: E Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Nitakapoufikia wakati ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Ingawa dunia na wote wakao humo watataharuki, mimi mwenyewe nimezisimamisha nguzo zake. Naliwaambia waliojivuna, msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na humwinua huyu. Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe, na mvinyo yake inatoka povu, kumejaa machanganyiko, naye huyamimina, na hasira zake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Bali mimi nitatangaza matendo yako milele, nitamwimbia Mungu wa Yakobo. Pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za mwenye haki zitainuka. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ukijiona kwenye ndoto unaendesha Gari la gharama inaashiria baraka nzuri. Kwa kufanya maombi ukimsifu Mungu ukisoma Zaburi ya 75. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho.